Habari zenu. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Microsoft Excel. Hapa na zoom kuwaonyesha ili tuweze wote kuona. Hii ndio Microsoft Excel. Kwa hiyo leo nenda kufundisha kitu kinaitwa kusort na kufanya filtering. Kwa kwanza tutatengeneza jedwali kama table fulani ili kuweza kupata taarifa ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufanyia majaribio ya kufanya sort na filtering. Sasa tutatengeneza jedwali kama ifuatavyo. Tutaweka majina kama ifuatavyo, au tutaweka majina, au tutaweka umri kwa mfano. Sasa hapa nitaweka majina labda Ali, nitaweka Ali, alafu hapa nitaweka Benson, hapa nitaweka majina kama Carlos, hapa tutaweka jina kama David, hapa tutaweka Emmanuel, hapa tutaweka jina Felix, hapa tutaweka jina George, hapa tutaweka jina Jane, hapa tutaweka jina Innocent, alafu hapa tutaweka jina labda kama Nelson, labda hapa tuweke jina lingine nani? Mariam, sorry. Mariam, okay. Ushaweka majina hapo. Kuna majina hapo pembeni, kuna Ali, Benson, Carlos, David, Emmanuel, Felix, George, Jane, Innocent na hao. Sasa tuseme Ali ana miaka labda 20, alafu Benson ana miaka 15, Carlos ana miaka 5, David tuweke ana miaka 10, Emmanuel tuseme ana miaka 30, alafu Felix ana miaka 25, George ana miaka 40, huyu ana miaka 65, huyu Innocent tuweke na miaka 15, no, so 15, samahani, ni tuweke 35. 35 nishaweka, basi tuweke 40, alafu tuweke huyu ana miaka 50, huyu ana miaka 60. Nimeweka tu hizi taarifa ili tuweze kuzitumia kwenye kufanya sorting na filtering. Sasa tunaanza taratibu kufanya sorting. Sorting inapatikana hapa kama unavyoiona hapa, imeandikwa sort and filter. Hapa utaweza kufanya sort. Kwenye kusort maana yake kwanza ni kupanga katika mtiririko wenye labda ascending na kuna descending. Ascending maana yake ni kwamba unaanza alphabetically kwenye majina. Kwenye namba maana yake inaanza namba ya kwanza mpaka namba ya mwisho. Na unaweza ukafanya sorting kuanzia namba ya mwisho kuja ya ndogo kubwa, ndogo kwenda kubwa na kubwa kwenda ndogo. Ndio maana hata ukibonyeza hapa utaona imeandikwa smallest to largest, alafu kuna largest to smallest. Hii ni kwa namba. Na ukiweka kwenye alphabet unapata A to Z na Z to A, yani kuanzia Z kwenda A au A kwenda Z. Na kwenye namba tunaweza kupata namba ndogo kwenda kubwa au kubwa kwenda ndogo. Na ili tupate tufanye hivyo, tuweze kufanya hivyo inabidi tu highlight. Highlight maana yake ni kuweka kivuli kwenye hicho tunachotaka kibadilike. Sisi tunataka hizi namba zibadilike, hizi umri wa watu watupangie umri kulingana na ianze kubwa kuja ndogo au ndogo kubwa. Sasa tunataka kwanza ianze kuja kubwa afu iwe ndogo. Kwa tunaenda hapa tuna choose largest to smallest, maana yake ianze kubwa kwenda kwa ndogo. Kwa tukifanya hivyo itatuambia unataka kuexpand hicho ulichokiselect tu, naambia ndio, nasema sort na ina sort. Umeona imeanza 50, 60, 45, imepanga kuanzia kubwa kushuka chini kuja kwenye ndogo. Na pia tunaweza kufanya hivyo hivyo kwenye majina. Kwa hiyo majina yetu pia tutashika na tutaweka hapa majina yaanzie Z to A. Tutaweka majina yameanzia kama unavyoona, N imeanza, imekuja M, imekuja hivi hivi hivi, imefuatana mpaka chini. Kwa hiyo hapa sasa tumeweza kupanga majina yetu yameanzia herufi ya mwanzoni ambayo ni N kuja mpaka A. Lakini sasa tunataka kubadilisha tena, labda tunataka kupanga majina yaje yaanze A mpaka Z. Na pia unaweka kivuli kuselect, alafu utakuja utaweka A to Z, utabonyeza hapa, majina yatajipanga kama unavyoona, imeanza A mpaka Z. Sasa nilikuwa nina kitu kingine nitakwambia hapa kwenye majina. Twende kwenye namba kwanza. Kwenye namba tunataka ianze kubwa kuja ndogo. Kwa tunaenda smallest to largest. Kama nilivyosema, smallest ni ndogo kwenda largest ni kubwa. Na hapa ikiandika largest, hapa ikiandika largest to smallest ina maana kwamba inaanza kubwa kwenda ndogo. Basi kama ndio hivyo, basi ngoja tuweke hapa smallest to largest. Kama unavyoona imeanza herufi ya namba ndogo kwenda namba kubwa, imepanga. Sasa kwenye majina hapa nataka niongeze jina moja alafu tuone kitu gani kitatokea. Labda nitaandika hapa, natafuta jina ambalo lingine linaingiliana hapa, labda tuandike hapa, tuandike Bobby. Sawa, nimeandika Bobby hapo. Sasa tunataka kupanga majina ya anze A kwenda Z. Kwa hiyo tunapanga majina A kwenda Z, nitakuonyesha kitu hapo. Kama umeona hapa Benson imekaa ya pili, Bobby imekaa ya tatu. Kwa nini Bobby isingekaa hapa juu? Na Bobby pia ni B, lakini huwa inaangalia katika kusort Excel huwa inaangalia herufi ya pili pia. Ndio sababu za kukaa Benson hapa na Bob akakaa namba 3 ni kwa sababu B ni sawa ni ya pili kutoka A, lakini pia B kuna mbele yake kuna E, maana yake E ni inawahi kuja kabla ya O kwenye Bob. Kwa hiyo B O na B E inaanza kwanza B E na B O kufuata. Kwa hiyo ndio maana imepanga hivi. Nilikuwa nataka nikuonyeshe tu hiki kitu, usije siku ukakuta imepanga hivi ukasema ah, kwa nini hii haikukaa juu na hii ikakaa hapa chini? Lakini huwa Excel inaangalia herufi ya pili pia. Natumaini tumepata kuelewa kitu hapo kwenye swala zima la kufanya sorting. Na kusort maana yake ni kupangilia mpangilio fulani wa aina fulani ambao unaweza kusaidia kuweka taarifa zako katika mtiririko, aidha kuanzia kubwa kuja ndogo kwenye namba, au kuanzia herufi ya kwanza A kuja Z, au kuanzia herufi ya Z kuja A. Natumaini mmenielewa vizuri, na kama kuna swali lolote naomba uandike kwenye comment hapo. Kama una swali lolote tofauti na hapa pia naomba uandike kwenye comment, nitakujibu. Na hivi ndivyo unaweza kufanya sorting. Sasa tunaenda kufanya kitu kinaitwa filtering. Filtering maana yake ni kwamba tunaenda kufanya uchambuzi. Sasa unataka, kwa mfano unataka kuchukua tu baadhi ya taarifa kwenye hizi data tulizokuwa nazo. Filtering utaweka kivuli kwenye title. Title maana yake ni kichwa cha habari chako ambacho unataka kufanya filtering. Kwa mfano hapo tumepata umri, hapo tumepata labda tupate na so location, tupate kama hapa tuandike umri, kingine tuandike darasa, tuandike darasa A, darasa C, darasa B, darasa G, darasa H, darasa J, darasa K, L, darasa O, darasa Y, darasa D, darasa R. Sawa. Sasa tunataka kujua wangapi wako kwenye darasa A. Labda tuseme niongeze hapa iwe kwa mfano wangapi wako kwenye darasa A. Sasa tunataka kujua, kwa mfano una taarifa nyingi mpaka huku chini zimejaa, ziko nyingi, na unataka kujua tu uchambuzi kidogo ujue watu wangapi wako kwenye darasa A. Kwa cha kufanya kwanza utaweka kivuli kwenye kichwa cha habari chako ambacho kimekaa juu ya hizo taarifa. Ukiweka hapa utapata taarifa, lakini hiki ndio kitakuwa kama kichwa cha habari. Kwa hiyo unachoki highlight cha kwanza ndicho kitakuwa kichwa cha habari ambacho ndio hichi hapa ambacho kimeandikwa juu kwenye column hizi, kuna majina, umri na darasa. Kwa hiyo tukija tukibonyeza hapa filter and sort, tunakuja kwenye filter. Ukibonyeza hapo filter, kuna vidude vitatokea kama hivi unavyoviona hapa hivi, maana yake nakwambia kwamba tayari hapo sasa unaweza kufanya filter. Unaweza kufanya filtering kwenye hizo taarifa zako ulizokuwa nazo hapo chini. Na kwenye kufanya filtering ukishaweka hivi, kinachokuja basi hapa, kwa mfano unataka kujua wangapi kwa kwenye A, unaweza ukafanya tu ukaandika hapa A, ukabonyeza okay. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo utakuja kujua nani yuko kwenye darasa A, maana yake unaona tu hapa kwamba kuna Ali na kuna Felix. Na kwa mfano unataka kujua nani mwingine, labda unataka kufanya filter kwenye upande wa pili wa column, ni lazima kwanza utoe hii highlight, kuja hapa unatoa hii filter, alafu uta highlight tena, utafanya filter tena. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukabonyeza hivi ukatafuta unachokitaka. Kwa mfano unataka kujua nani miaka 30, ukabonyeza utaona Emmanuel. Utabonyeza hivi. Hii ni njia nyingine ambayo unaweza kufanya, au unaweza ukaandika hapa. Kwa hapa naweza nikaandika 50, nikabonyeza, wakaja watu ambao wana umri wa miaka 50. Na hivyo ndivyo unaweza kufanya filter. Hata kwenye majina pia.
Unaweza ukaandika. Kwa hiyo kwanza uta highlight, utatoa kwanza, alafu uta highlight tena hapa filter, uta highlight na hapa filter, utachagua utaweka hapa. Kwa mfano jina tunatafuta nani? Tumtafute mtu anaitwa Mariam. Umeona Mariam, unabonyeza tu enter kwenye keyboard yako au unabonyeza pale okay, anatokea Mariam. Hivi ndivyo unaweza kufanya filter. Kwa hiyo kufanya filter, na hivyo ndivyo unavyoweza kufanya filter kwenye Excel. Kama kuna swali lolote, naomba utaandika hapo chini, niweze kukupa msaada zaidi. Lakini kwa sasa hivi nadhani kila mtu ameweza kuona jinsi gani ya kufanya filtering na sorting, kusort na kufilter. Zote zinapatikana sehemu moja hapa, na ndio maana nimeweza kuzielezea kwa pamoja. Na kuna kitu kinaitwa custom sort, naweza nikakuelezea siku nyingine, lakini ukifanya tu hivi ukaja hapa custom sort, utaona inakuchagulia values gani unataka kufanya, labda uweke rangi, uweke nini, uweke A to Z au uweke Z to A. Ukifanya utaona ni yale yale. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingine nitakuelezea kwenye video nyingine. Naomba usisahau kusubscribe channel yangu na niwatakie siku njema. Na hivi ndivyo unaweza kufanya filtering na sorting kwenye Excel. Karibuni sana, nawatakia siku njema. Hakuna Matata Tech, karibuni tena. Asante.